This is
89.5 Mashujaa
FM.
Ehe.
Mambo, yani sisi barazani
Tuna mipango mingi sana.
Mno. Aya, unasemaje?
Jaribu na huyo kwanza anasemaje?
Bwana wewe.
Jaribu.
Eh?
Yuko vizuri?
Mimi nakusikiliza wewe, niko sawa sawa.
Sawa sawa.
Ehe.
Fanya hivi.
Staili ya leo sikuelewi.
Ah, yaani wewe unatakaje?
Naona tu mpya.
Yaani wewe umeona nini kipi hapa?
Naona mambo mapya.
Ah, sasa si kuna dharura.
Alafu sijui ya juzi.
Hapana.
Hapo sasa hivi na enjoy.
Sio kweli.
Sio mpya hiyo. Hiyo sio mpya.
Sasa msikilizaji, Kama ambavyo tulivyokujuza kwamba bwana, tukirejea basi itakuwa ni muda sahihi pia kwenda kusikiliza kile kipindi chetu cha Elimika Kidigitali.
Ndio. Namna hiyo.
Ambapo huwa tunakujuza pia mambo mbalimbali huko mitandaoni. Namna gani ambavyo unapaswa uweze kuishi salama huko mitandaoni, kuwa safe, mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kubwa zaidi leo hii tunazungumzia pia ile miamala salama ya mtandaoni.
Usichanganyikiwe.
Sababu wengi huwa mnakumbana pia na hizo kadhia.
Nimeshawahi kuibiwa mwenzi.
Bana, tuma kwenye namba hii, tuma kwenye namba hii. Sasa nilikuwa chupli chupli. Na mimi pia nitume. Sababu ilikuwa ile umeongea na bi mkubwa na kutumia hapo sasa hivi.
Mnatakiwa kuwa makini nyinyi.
Alafu na message muda huo huo. Nikajiuliza, mbona jina tofauti na mimi kwenye ukoo wetu sijawahi kuona mtu kama huyu.
Mambo ni mazito. Ukachanganyikiwa kidogo.
Kapiga simu, kweli imekuwaje? Kuna jirani upo naye hapo? Ha? Namba yako ni ipi? Hii. Ah, kumbe huyu kuna namna.
Sasa kwenye lile swali ambalo tumekuuliza msikilizaji, utuandikie ujumbe mfupi kupitia 0749 89 89 50, lakini pia tutapokea simu hapo kwa uchache msikilizaji wetu. Kwa hivyo karibu sana ili tuweze kuenda sambamba. Lete maneno Bwana Taufik.
Kubwa zaidi tunauliza ni jambo gani moja ambalo utakalofanya leo hii kuboresha usalama wa miamala yako mtandaoni. Ila ikumbuke kwamba kipindi hiki
Kabisa. Kimedhaminiwa na ubalozi wa Marekani. Tuko nao hapa kutuwezesha basi kukupa elimu hii ya kidigitali.
na sasa watu wengi Tanzania yani hutumia pesa za simu, yani huwa wanatumia pia pesa za simu, benki, mtandaoni huko na manunuzi pia mtandaoni, lakini si kila mtu huwa anajua jinsi ya kuwa salama pale unapofanya pia miamala ya kidigitali, kwa sababu matapeli na wahalifu yani huwa wanatafuta pia kila wakati njia za kuiba hizo pesa.
Ndio.
Sasa leo hii basi tutazungumzia jinsi ya kujilinda pale unapotumia pia pesa za simu, benki, mitandaoni na kununua pia kwa mtandaoni. Kwa hiyo kwa njia ya kwanza, kutumia pesa za simu kwa usalama. Kwa hiyo namna ya kutumia pesa za simu kwa usalama. Kwa hiyo kuna huduma za pesa za simu kama vile pia Yas, namna ambavyo unavyotuma pesa pamoja na mitandao mingine ya pesa. Kwa hiyo huwa zimefanya pia maisha kuwa rahisi, lakini pia zinakuja na hatari. Kwa hiyo watu wengi huwa wanapoteza pia pesa kutokana na udanganyifu, matapeli na hata makosa vile vile. Kwa hiyo kuna namna jinsi ya kutumia pia zile pesa za simu kwa usalama. Jambo la kwanza, inapaswa uthibitishe maelezo ya mpokeaji kabla ya kutuma pesa. Yaani hakikisha mimi nimetumia namba ya simu na Eliza kumtumia pesa. Kwanza inapaswa nihakikishe ile namba. Hii namba kwanza imetimia, jina ambalo umelitumia ni lenyewe. Umeona eh? Baada ya hapo basi, yani kabla ya kutuma ile pesa, yani unapaswa pia uhakikishe na uthibitishe kwamba ni yenyewe.
Yeah.
Ehe.
Kama inatokea jina tofauti usitume.
Usitume hiyo hela.
Kama inatokea jina tofauti na lile ambalo alilokueleza mwenyewe, sio, unapaswa usitume. Kwa hiyo inapaswa uwe tahadhari, yani unapaswa uwe na tahadhari na maombi yasiyohitajika, yani ya uhamisho. Yani kama ikiwa mtu amekuambia bwana kukutumia pengine ujumbe akitaka pesa, au hata kama anadai kwamba yeye ni jamaa yako, kuthibitisha naye binafsi, inapaswa unaachana nayo. Kwa sababu kuna watu wengine wanatoaga zile ujumbe, bwana mimi ni ndugu yako huko, au mwingine bwana mimi nipo na mwanao hapa.
Mtu anakushtua kabisa.
Ametoka zake shuleni, tuma hela kwenye namba hii. Kwa hiyo kuna namna ya kukutingisha.
Wanakuotea hao.
Kuna mwanao yupo shuleni hapo, kwa hiyo alikuwa anavuka singine barabara, kwa hiyo mimi nipo naye hapa. Kwa hiyo kishituma hela nimkabidhi, tuma kwenye namba hii. Kwa vitu kama hivyo unaepukana navyo.
Lakini vile vile usishiriki pini, yani pini yako kwa mtu yoyote, yani ile password, ile ambayo umeweka password yako kutoa hela.
Mm.
Kwa hakikisha basi yani usishiriki pia kwa mtu yeyote yule, yani pini yako
Usijifanye wewe huyu ndugu yangu nini, wewe hii ya kwako.
ile ni yako wewe. Hii ni ya kwako wewe binafsi, na hata huduma kwa wateja yani haitakuuliza. Umeona? Yani ile inakuwa ni ya kwako wewe kama wewe. Sio kwamba bwana nenda kanitolea hela, namba ni hiyo. Kwa yule mtu mwingine ambaye unamtajia pia hiyo pin huwa anaikalili. Kwa siku nyingine anaweza akaiba afu akajitolea, akajitumia hela, akatafuta mwamala.
Anaikalili. Akaamua kukopa na kila kitu, hujui chochote.
Amekopa, amejitumia hela, mambo amekausha kimya kimya. Kwa hiyo kitu kingine inapaswa uweke yani ile nambari yako ya siri, yani ile pin au alama za vidole kwenye simu yako.
Anakurudisha simu yako.
Ikiwa yani kama ikiwa mtu atapata simu yako basi hataweza kuifikia akaunti yako ya pesa za simu kama zile Mixx by Yas, na maana mtu hatoifikia endapo kama ukiweka alama za vidole, yani zile pin ngumu inakuwaga ni mtu ni vigumu sana kuzifikia.
Kabisa.
Na kitu kingine unapaswa ujue jinsi ya kurejesha muamala uliofanya kwa makosa.
Kwa mfano tukitolea mfano mtandao wa Yasi, kuna huduma hiyo, jinsi ya kurejesha muamala wako yapo.
Hiyo huduma pia ipo, muamala. Nakumbuka pia kwa wiki iliyopita nilikosea hiyo.
Kwa hiyo kuna Ukajihudumia mwenyewe na unarudi
Nikajihudumia mwenyewe. Kwa hiyo ikarudi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa ni rahisi zaidi kwa mtandao wa Yas.
chap kwa haraka. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anakopa juu, lakini sasa ili uwe msalama mtandaoni lazima ujifunze hivi vitu.
Yeah. Kwa hiyo na hii imekuwa kila mtandao wa simu, yani una njia rasmi pia kuripoti hayo kwa upande wa makosa, yani malipo ambayo yameenda kimakosa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mfano mzuri pia, kuna mtu mmoja ilikuwa ni mkoa wa jirani hapo Mtwara, ambaye yeye alituma zaidi ya 50,000, yani kwa namba ambayo sio sahihi.
Yep.
Ila kwa bahati nzuri yeye aliripoti mara moja, yani kwa kutumia mchakato rasmi ambao wa kurudisha pesa kwa mtandao wa simu, na pesa pia zikarejeshwa. Sasa wewe je, upande wako umewahi kutuma pesa kwa mtu ambaye asiye sahihi na ilikuwaje pengine? Yani baada ya kukosea namba umemtumia mtu mwingine, ilikuwaje?
Utuambie.
Unaweza ukatuambia pia.
Mimi nakumbuka nilipigia, nilikuwa nataka nijitumie mimi.
Yaani kutoka kwenye namba nyingine ujitumie.
Ehe, nijitumie kwenye namba yangu tu, yani kwenye laini zangu mbili hizi. Kwa hiyo nikasema nataka nijitumie kwa matumizi fulani. Kwa bahati mbaya nikatuma kwa mtu mwingine.
Mwingine.
Ni hela ndogo tu, lakini nilichanganyikiwa.
Bwana. Na hela iwe ndogo.
Nikachanganyikiwa, nikaanza kwanza nikampigia kwanza yule kaka, ananiambia, "Hey, wewe dada umechanganyikiwa kwa hela hii tu."
Unaambia rudisha, wewe si ya kwangu.
Ehe. Lakini baadaye nikakumbuka kwamba aha, kwenye mtandao wangu huu kuna ile ya kurudisha
Mm.
Kujihudumia.
kujihudumia, kurudisha muamala.
Kwa hiyo uliwahi.
Kwa hiyo nikaenda nilipopata tu majibu kumwambia yule kaka alikuwa ananiambia, "Wewe dada, hela hii tu unachanganyikiwa namna hiyo."
Mm.
Nikawahi sasa kurudisha kupitia
Alikuwa hajaitoa.
alikuwa he.
Mm.
Kwa hiyo nikawahi kurudisha kupitia ile huduma ya kurudisha muamala. Baadaye akanipigia, sikutumii tena, nimeona umesharudisha muamala wako. Nikamwambia ndio, nimesharudisha.
Ulimwahi.
Haya bwana, sasa tutizame mbinu bora za benki mtandaoni. Sasa benki nyingi Tanzania sasa hutoa huduma za benki mtandaoni na za simu, lakini ikiwa hazitumiwi ipasavyo, basi wahalifu wanaweza kuiba pesa zako. Sasa jinsi ya kudumisha usalama wa benki yako mtandaoni, tumia nywila na pin zenye nguvu, usitumie nywila rahisi. Kuna mtu anaweza kakita 1 2 3 4 5 6, mtu anaweza kakisia hiyo, au mwaka wako wa kuzaliwa, mtu anakutizama sasa, huyu wa 92 huyu,
Mm. Au mwaka wa kuzaliwa. Anakukisia tu.
92, 2005 atoboi huyo.
2005 huyu atoboi. Kwa hiyo unakuta anafanyaje? Au mwingine anasema huyu atakuwa ameweka jina la mwanawe huyu, kwa hiyo anatumia jina la mwanawe.
Mhm.
Kwa hivyo lazima uwe mwangalifu na uweke wanasema strong nywila. Washa uthibitisho wa hatua mbili za 2FA. Hii inatoa hatua ya ziada ya kuingia na kufanya iwe vigumu kwa wahalifu kufikia akaunti yako. Kwa hiyo zingatia hiyo. Epuka wifi za umma kwa benki. Wahalifu wanaweza kuiba taarifa zako za benki ikiwa utaingia kupitia wifi isiyo salama. Na siku hizi watu wanapenda sana wakikuta kuna mtu amejiwekea wifi yake pale, ameingia, anatafuta kila namna awepo.
Mm.
Sasa hizo pia unaweza kukuletea nini madhara. Wewe nunua bando lako bwana, so unasubiria uende kukaa sehemu fulani.
Watoto wanajibanabana pembezoni.
Kuna wakati watu walikuwa wanakaa nyuma hapo sana.
Ah, hapa kwetu eh?
Wanavizia wifi ya kwetu.
Wanafanya mnanili mtandao unakuwa mzito kwetu.
Sasa ile haitakiwi ile. Ile kwa usalama wa kuwa mtandaoni hautakiwi. Angalia mara kwa mara akaunti yako kwa shughuli za kushangaza.
Ikiwa utaona miamala usiyoijua, ripoti kwa benki yako mara moja. Lakini tunashauriwa daima jifungie baada ya kutumia benki mtandaoni. Ikiwa utaendelea kuwa umeingia kwenye kifaa kilichoshirikishwa au cha umma, mtu mwingine anaweza kufikia akaunti yako. Kwa hivyo hakikisha tu kwamba wewe unakuwa uko salama. Kuna mfano hapa, mwanamke mmoja aliingia kwenye akaunti ya benki yake kutumia wifi bure kwenye KEF. Kesho yake akaunti yake ilikuwa na kutoa pesa zisizojulikana kwa sababu wahalifu waliziiba taarifa zake. Kwa hiyo unaambiwa kamwe usifanye hivyo. Usiingie kwenye ile akaunti za umma. Unaenda zako kwenye KEF kama huyu mwanamke alivyofanya, akaingia KEF, kila mtu anaingia anatumia kompyuta hiyo hiyo. Kwa hiyo kumbe hapa ni rahisi. Wataalamu siku hizi ni wengi sana wa haya mambo.
Sana
Kwa hivyo hakikisha tu kwamba wewe unakuwa salama. Sasa je, unakagua mara ngapi taarifa zako za benki?
hapo sasa.
Ikiwa sio mara kwa mara, tunakushauri uanze leo. Mambo hayo.
Wakati huo unatujibu swali eh?
Ehe, swali linasema ya kwamba ni jambo gani moja utakalofanya leo kuboresha usalama wa miamala yako mtandaoni?
Haya.
Tushirikishe.
Haya. Kuna kina sisi ambao tunapenda kununua bidhaa mtandaoni, tupo.
Ndio tulikuwa tunakumbuka muda ule. Kuna wakati
Tulisema kuna sehemu hatujakwenda kununua muda mrefu sana.
mimi na jamaa yangu hapa hadi Eleni tunanunua China.
Tulikuwa tunasompa kwenye huo mtandao una maduka mengi. Tunachagua tu.
Eleni tulikuwa tuvai za kutoka Tanzania.
Leo unaingia huku, kesho unatoka huku, alafu tunaagiza.
Tuna peruzi huko Tanzania.
Kwenye simu.
Baada ya mwezi vitu vimetufikia.
Unajua hadi Eleni tulikuwa tununue Tanzania.
Kabisa kabisa. Tunapata vitu vya kwenda.
Tulikuwa tunazunguka China.
Kumbe ndio chimbo ambalo Eliza alikuwa anachokoza miwani.
Ndio.
Ndio, tumezunguka sana China tukiwa baba Lindi.
Ndio. Miwani, vile vipepeo vile vya kama vya kichina china vile.
Ehe. Kabisa.
Sasa hii hali sasa hivi imeenea eh? Tumekuwa tukinunua vitu mtandaoni huko kutoka kwenye majukwaa mbalimbali ya kibiashara, kwa mfano Instagram, lakini kuna Facebook, kuna Marketplace na maeneo mengine. Lakini tukumbuke kwamba si wauzaji wote ni wa kuaminika huko. Wengine wanakuwa
Makanjanja.
unalipa bidhaa ambazo haziwezi kukufikia, unakuwa unaibiwa. Sasa unachotakiwa kufanya ni kununua, kama unahitaji kununua, sawa eh? Unachotakiwa kufanya ni kununua kwenye tovuti ambazo zinaaminika. Nunua kutoka majukwaa maarufu au wauzaji wenye maoni mazuri. Unaweza ukaangalia HTTPS kwenye URL. Ikiwa tovuti inaanza na HTTPS ni salama. Ikiwa inaonyesha HTTP peke yake, epuka. Lakini pia unapaswa kuangalia maoni na tathmini. Hakikisha unasoma wanachosema wanunuzi wengine kuhusu bidhaa na mtoa huduma. Lakini pia epuka ofa ambazo zinashangaza. Sawa eh? Kwa mfano, inawezekana ikawa Steve unauza simu yako 500,000. Sawa eh?
Ndio.
Simu yako hiyo unauza 500,000. Lakini unakuta kuna mtu mwingine anakuja anakuambia simu hiyo ya 500,000 inauzwa 150,000. Sasa hapo unaweza ukashtuka kidogo. Piga mahesabu yako hapo uone, je, huyo mtu ni wa kweli ama anakudanganya? Umenielewa eh? Usije ukaibiwa. Lakini unaweza ukatumia malipo ya fedha kwa utoaji au njia salama za malipo. Epuka kutuma pesa kabla hujapata bidhaa. Yaani hilo ni kitu iko ni kitu cha msingi sana. Usitume fedha kama bidhaa haijakufikia. Watu wengi
Umeagiza simu na kuleta unaletewa mdoli.
sana tunatuma pesa kabla bidhaa haijatufikia. Kuna mawili hapo. Unaweza ukaletewa sicho ambacho wewe umekiagiza.
Au ukaja box tupu.
Umeelewa eh?
Umeletewa toys mtoto.
Umeona eh? Umeona eh? Kwa hiyo tuweni makini. Hakikisha kwamba unalipia pale ambapo bidhaa inakufikia. Kuna mtu mmoja yeye aliagiza viatu kutoka Facebook huko. Akalipa kabla ya bidhaa kumfikia. Sawa eh? Kwa hiyo huyo mtu wa huduma mwisho wa siku alitoweka hewani, kila akipigiwa simu hakuwa anapokea. Yani daima hakushika simu.
Mwisho siku ana block.
Yaani ya kushika simu. Kwa hiyo hakiki mtoa huduma kabla ya kufanya malipo ya bidhaa ambayo unataka kuinunua. Sijui wewe unayenisikiliza au mtu yoyote unayemjua amewahi kudanganywa wakati wa kununua mtandaoni, ilikuwaje? Unaweza pia ukatusimulia.
Yes.
Mimi pia iliwahi kunikuta.
Mambo mazito kabisa.
Mwisho wa siku ndio inakuwa kama hivi, hawaokoti simu. Unapiga we simu hawafanyi, hawaokoti. Pesa tayari umeshawatumia. Na wanakuaga hawa wanakuaga fast, sio kama wale wa kwako Fatma.
Wala Ijumaa iliyopita.
Anze kujishauri.
Sio kama wa kwake kwamba mpaka anampigia simu anapokea hela bado yuko nayo tu kwenye simu. Hawa ukinunua bidhaa sawa, Kama ni matapeli ukiwapa tukiingia muda huo wanawahi kuitoa.
Wape tu hela,
Wanapotea. Haya.
Yaani chap kwa haraka.
Kupitia 0749 89 89 50 nasoma ujumbe wako mfupi na simu tunapokea.
Wanawahi kuitoa.
Kwenye line ya simu, hello.
Vipi za mjengoni?
Ya bwana hapa safi. Nani na uko wapi?
Unaongea na Mshamu Munda babake Piskali hapa kutoka Mtandi ya Nyengedi kuna konoga chai hapa.
Haya, tuambie kwa upande wako juu ya scenario hizi ambazo umezisikia.
Bwana, hawa jamaa bwana matapeli wanatisha sana. Kwa sababu hawa jamaa wana kila mbinu ya kumtaka mtu amuibie. Lakini pale wanapoenda wakang'amua kwamba wewe ni muelewa zaidi, basi unaishia kutukanwa matusi, wanakuporomoshea matusi, alafu wanaishia kabisa hewani, wanakata simu yao. Lakini hawa jamaa wana mbinu nyingi sana. Mimi mwenyewe nishawahi kuingizwa tauni, wananiambia kabisa ingiza namba hii, ingiza namba. Baadaye nikajua huyu lengo lake kubwa ni kuniibia. Alafu pia akafikia bwana, kwenye akaunti yako tumeingiza hela hii hapa, angalia message. Nikawajibu mimi message mbona sijaiona? Mara tu anakurupusha message inaingia. Kwa sababu nilishang'amua, nikawajua kabisa, nikawajibu na wao wakanitukana. Kwa hiyo bwana, kuanzia hapo nimejifunza, yani hapo hawanitapeli tena, kwa sababu nimeshawajua, sikubali kwa kina yeyote ile. Na kama ni watu wa mtandao kabisa kutoka makao makuu, najua tunawasiliana namba 100. Kwa hiyo baba yake Piskali hapa na line.
Haya, anasema Kujilinda ni kuthibitisha password yako mtu asijue, na cha pili ni jina linakuja sawa sawa, basi hapo utakuwa upo salama sana.
Shukrani, Baba Piskali ana kitu.
Uchebe kama Uchebe. Haya, kikubwa kwa upande wake, kabla ya kutuma pesa huwa anahakikisha namba anayoitumia pamoja na jina alilosajilia. Pia huwa anampigia simu kupitia namba hiyo kabla ya kutuma pesa. Hamisi Mwenye Alawi akiwa zake pale Rutamba. Chudebobo Baba Kaiza kutoka kitaa cha Tandika na Munda Lindi, nitahakikisha namba yangu ya siri inakuwa siri yangu tu na sipati mtu yoyote yule. Tulinde namba zetu za siri, wadau wenzangu.
Kwenye line ya simu, hello.
Habari za jioni.
Safi, nani na uko wapi?
Unazungumza na Mambo Katani, mtoto wa Fatu Mohamed Kumbuko. Napiga simu yangu kutoka maeneo ya London tena hapa.
Karibu sana Mambo Katani.
Asante sana. Mimi ninachokifanya ili kujilinda na hali ya utapeli ambayo imeenea zaidi sasa hivi mitandaoni ni kuto kuonyesha ushirikiano wa aina yoyote kwa mtu ambaye anahitaji taarifa zangu mimi ziende kwake yeye pasipo yeye kuwa mtu ambaye anahitajika na hizo taarifa, kwa sababu mmiliki wa hizo taarifa ni mimi mwenyewe, sio mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo mimi nikionyesha hali ya ushirikiano kwake yeye, hapo mimi itakuwa nimeonyesha ushirikiano mkubwa zaidi wa yeye kufanikiwa mimi kuniibia. Kwa hiyo mimi mwenyewe naweza nikawa chanzo cha kuibiwa, na au mimi mwenyewe naweza nikawa sio chanzo cha kuibiwa, au nikawa mmoja wa ulinzi wa mali zangu au fedha zangu mtandaoni. Mambo Katani wa London Ten. Tusionyeshe ushirikiano.
Haya, anasema namna ya kuboresha ni kuto kukosea muamala wa pesa, ni kuthibitisha namba unayoifanyia muamala huo.
Shukrani sana Mambo Katani.
J Machachari huyu yeye anasema hivyo. Anaitwa Mambo Katani, mtoto wa Fatuma Muhammad Kumbuko wa Rondo Mtene, anasema ili kuimarisha usalama wa mitandaoni, moja, kuhakikisha mtoa huduma huyo anatambulika.
Kwenye line ya simu, hello.
Habari za hapo studio?
Bwana, hapa studio ni amani kabisa. Nani na uko wapi?
Umebahatika kuongea na Mudi na Mpembo maarufu Kashede au Sabena mtambo wa maneno. Niko sambamba na Bakari na Manda pamoja na shemeji yangu Superboy. Sikiliza Mashujaa FM.
Kituo bora kabisa cha matangazo ukanda wa kusini.
Karibu sana.
Moja kwa moja niingie kwenye mada kuhusu mambo ya kuibua pesa na kufanyaje.
Anasema najikwepa na hao matapeli mbalimbali wa mitandaoni kwa kutoacha nywila zangu hovyo hovyo. Anaitwa Mwalimu Ipaja kutoka pale Kikwetu. Sisi wa Tanzania tuko duniani kufanya uhalifu. Hawa hawazuiliki sababu wana mbinu kali. Hamisi Chipwepwe akiwa Mnazi Mmoja, Malungo, Lindi.
Hello.
Halo.
Habari yako?
Salama kabisa.
Unaongea na nani na uko wapi?
Unaongea na Saidi hapa, mjukuu wa mzee Mjinga Msijute hapa.
Karibu kutoka Msijute Mtwara.
Asante sana. Ni kweli wizi wa mtandao ni wewe mwenyewe jinsi gani unavyotumia mtandao wako, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukapigiwa simu na mtu ambaye na namba tofauti na zile za mtandao. Kwa hiyo ukitoa ushirikiano na hizo namba ambazo unapigiwa pale, unakuwa wewe ndo unatoa kila kitu ambacho cha pili. Kwa hiyo ni kuepuka kutoa data zako zote za mtandao.
Shukrani sana.
Anasema hao wezi wa mitandaoni sio poa na wanabomoa uchumi wa watu. Anaitwa Ibra Ndale pande za Chikonji pale kwa sasa. Ukiandika ujumbe mmoja tu unatosha ili sisi hapa tupate nafasi ya kusoma na ujumbe wa mtu mwingine. Asa mimi sina cha kusema kuhusu wizi mtandaoni. Wana hatari hao. Anaitwa Baba Ruben wa Kilwa Kiranjeranje.
Msikilizaji, kumbuka kwamba kipindi hiki
kimedhaminiwa na ubalozi wa Marekani.
Na tulikuwa tunakuuliza pia ni jambo gani ambalo jambo gani moja utakalofanya leo hii kuboresha usalama wa miamala yako mtandaoni. Kwa hiyo kubwa zaidi umeweza kutoa pia maelezo yako kila mtu, na mwishoni kabisa basi tutahitimisha kwa kuambia kwamba kabla ya kufanya muamala wowote mtandaoni, kumbuka kitu kimoja. Cha kwanza, fikiria mara mbili kabla ya kutuma pesa.
Kabisa.
Yani unapaswa pia uthibitishe ile maelezo, na kitu kingine, hifadhi pini zako, yani zile namba za siri pamoja na akaunti zako, hakikisha basi zinakuwa salama.
Ndio.
Na usizishiriki kwa mtu yoyote, yani usisambaze pia kwa mtu mwingine yoyote. Lakini vile vile nunua tu kutoka kwa vyanzo vinavyoaminika, yani kwa wale ambao hamnaagizaga pia vitu, hakikisha unanunua kwa chanzo cha kuaminika.
kina sisi
Ikiwa ofa imeonekana pia kuwa nzuri kupita kiasi, basi pengine inakuwa ni udanganyifu.
Ni wizi mtupu.
Kwa hiyo kwa kufuata maelezo haya basi utakuwa salama na unaweza pia kufurahia miamala mtandaoni huku pia ukaendelea pia kulinda pesa zako.
Naam.
Mambo hayo.
Mambo yako namna hiyo.
Bwana, tukushukuru pia msikilizaji kwa kuendelea kusikiliza Barazani. Hakikisha basi hapo ulipo usiondoke, endelea kusikiliza mpaka pale 12 ambapo tunapotamatisha sisi.